Mama.
Unamwamkia nani? Mimi nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa kweli wewe. Wewe unajifanya mlokole, unajifanya wewe mchawi, alafu hapo hapo kahaba. Wewe kutembea na mjukuu wangu mimi Charles wewe?
Mama.
Mama nini? Hapa nakwambia utahama hapa. Hapa utahama.
Mama, mimi sijafanya hivyo.
Nakwambia utahama, uhame uondoke, sikutaki hata kukuona.
Mambo dada.
Safi, karibu.
Asante. Dada Aisha ametoka?
Ya, ametoka. Lakini pia namsubiria hapa.
Sasa kuna mzigo wake hapa aliniagiza. Nimemletea. Akija utampa. Utamwambia Salumu amkuletea.
Ah, sawa.
Asante.
Ya.
Nenda.
Kaka, samahani.
Naam.
Una haraka sana?
Hapana.
Hebu kaa kidogo basi.
Hapa?
Sio mbaya hata. Nataka nikuulize kitu, samahani lakini.
Usijali, uliza tu.
Mara nyingi wanakuonaga hapo kati kwenye saluni ya Wakongo hapo. I hope utakuwa unajua mambo ya saluni, si ndio?
Pale ndiko ninakofanya kazi. Na ana experience nayo kwa kweli.
Basi sawa, mimi nilikuwa nataka nifungue saluni lakini sina idea kuhusu mambo ya saluni. Sasa nilivyokuona nimehisi nitapata maujuzi kutoka kwako. Unaweza ukanisaidia?
Usijali kwa sababu mimi ni mzoefu nayo mambo na uwezo wa kukushauri vizuri.
Basi sio mbaya tukibadilishana namba za simu, si unajua nitakutafuta kwenye simu ili tuweze kuongea vizuri, kama tutakutana tuyajenge vizuri. Si unajua mambo haya hayataki haraka haraka eh.
Sawa, ila mimi simu sina. Labda uchukue tu namba baadaye nitaweka line kwa simu ya rafiki yangu pale utapiga tu nitapokea mimi.
Hamna shida. Una simu?
Sina simu.
Sawa, sio mbaya. Ila siwezi kuamini kama huna simu. Tanashati kama wewe kweli? Okay, sawa, sio mbaya. Tajie.
06 59 86 80 002.
Lakini siwezi kuamini kama huna simu kweli.
Sina simu kweli, yani ningekuwa nayo mimi ningekupa. Ila simu sasa hivi sina.
Okay, sawa.
Haya, mimi naenda.
Nitakucheki basi.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Usisahau kumwambia sasa dada Aisha.
Usijali, siwezi kusahau. Yaani nikisahau nitakuwa nimesahau mpaka hata nilokuambia hapa.
Haya, sawa. Haya.
Haya.
Shikamoo bibi.
Unamwamkia nani hapa? Yaani wewe umeshaanza upuuzi eh?
Upuuzi?
Na kuuliza ushaanza ujinga?
Ujinga gani bibi?
Ujinga gani hujui? Hapa nyumbani shangazi yako sikubali, akubali kama jina lake, hataki kazi hata kidogo. Shangazi yako Viki ndo kabisa. Yeye kwenye mitandao tu kila siku tu nakwambia, mara kwenye Instagram, mara Facebook. Haya, huyo shangazi yako mwingine sikubali, kazi yake hivyo akubali kama jina lake kufanya kazi. Na wewe unataka kuleta ujinga hivyo hivyo kwa sababu gani?
Bibi.
Wewe unakuwa na mahusiano na mtu anakupita umri kweli? Mona.
Dada Mona?
Wewe una mahusiano na Mona, unabona unashangaa nini wakati wewe ndio una mahusiano na Mona? Sio umeanza na mahusiano dada yako yule.
Hapana bibi.
Usiniambie ujinga wako hapa. Hapana bibi nini?
Bibi mimi sina
Sitaki kusikia habari zako. Kelele huko.
Bibi.
Wewe saizi
Salama.
ushindaje?
Kwema. Hebu naomba nikuulize kwanza. Unatoka wapi muda huu?
Kutoka kwenye mizunguko yangu ya kawaida.
Ndio kwenye mambo ya sungusungu huko?
Ndio.
Hivi mme wangu, tangu umeanza shughuli za sungusungu, zimekuletea faida gani katika hii nyumba? Eh? Sinaongea na wewe lakini.
Si ndio tunataka kuimarisha ulinzi wa mtaa wetu?
Nakuuliza swala la maana, swala la msingi. Hivi utafute kazi nyingine jamani?
Mimi nimechoka. Sitaki kubishana.
Kazi sungusungu sungusungu tu. Una kazi nyingine kutafuta wewe? Sungusungu sungusungu sungusungu. Ah! Katafute kazi nyingine bwana. Nimechoka kabisa na mambo haya humu ndani.
Bibi, najua umekasirika,
Wewe mjukuu wangu sana.
ila naomba nikwambie ukweli kuwa hayo mambo hayana ukweli ndani yake. Dada Mona namheshimu kama dada yangu, na yeye amekuwa mchango mkubwa kwangu kwa sababu kila siku ananisaidia, na kama unavyojua mimi nadaiwa hela ya mitihani, na yeye ndio alikuwa anafanya mpango wa kunipa pesa mimi ili nikatoe kwenye mitihani, na siwezi kufika mbali bila kufanya mitihani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi, kwa jinsi ulivyosema kuwa nisiwe karibu naye na hata yeye asiwe karibu na mimi, tayari amekasirika. Kwa ningeomba tukamuombe msamaha ili aweze kunisamehe aendelee kunisaidia. Kwa hiyo
Kwa hiyo haya ninayasikia kwamba una mahusiano hayo sio ya ukweli, wanakusingizia.
sio ya ukweli bibi, kwa sababu Damona tunaongea kwa sababu kuna pesa naipata, atanipa mimi ili nikatoe hela ya mtihani.
Sawa. Nitafanya uchunguzi. Nitamwomba msamaha, alafu nitaendelea kufanya uchunguzi kwa sababu mimi nakufahamu mjukuu wangu. Kama ni kweli kama sio kweli nitajua, lakini nitamuomba msamaha kwa wakati wowote ili akusaidie uendelee na elimu. Mimi mwenyewe napenda mjukuu wangu usome.
Ni kweli.
Sawa.
Na hata ukiangalia amenisaidia vitu vingi sana, kwa sababu hata madaftari kaninunulia, shati langu la shule kanunua yeye.
Najua, naelewa vizuri tu.
Kwa mdada watu ana roho nzuri sana.
Sawa, nimekusikia.
Sikia, nitavunja hii simu.
Bakuli ndo kasema.
Ni nani kama sio wewe?
He, kakaangu jamani, mimi lini?